Karibu mbuga ya wanyama, mazingira yake yavutia. Karibu mbuga ya wanyama, kauli yetu ni moja, elimu ndiyo mkombozi.
Majina naitwa Maureen Jackson. Mimi nashukuru sana TANAPA kwa kutujengea mabweni kwa sababu awali kabla mabweni yalikuwa hayapo, wasichana tulikuwa tunapata changamoto nyingi nyingi sana. Kwa mfano kama umbali, wanafunzi walikuwa wanatoka mbali sana kuja hapa shuleni, hivyo wanakutana na vikwazo vingi huko mitaani kama makundirika. Lakini pia sasa hivi wanafunzi wanapokaa hapa shuleni wanapata muda mwingi sana wa kujisomea kwa sababu hata huko nyumbani pia kazi nyingi mpaka mwanafunzi hapati muda wa kujisomea. Kwa hiyo tunashukuru sana TANAPA kwa kutujengea mabweni kwa sababu sasa hivi wanafunzi watakuwa wanajisomea hapa shuleni na tutapata ufaulu mzuri sana. Tunaahidi kuyatunza haya mabweni tuliyofadhiliwa na TANAPA. Pia tutahamasisha katika jamii yetu kuendelea kutunza mazingira na hifadhi ili tuendelee kupata ufadhili katika jamii yetu.
Serengeti shall never die.
Jina langu naitwa Oresta Aidan Mbilo, ni mwalimu wa Manchira Sekondari, pia ni matron wa Manchira Sekondari. Shule yetu ya Manchira Sekondari tangu ilipoanza haikuwa na bweni, na hii kusababisha wasichana kuwa na changamoto mbalimbali za ufaulu kwa sababu wanatoka mazingira ya mbali na hivyo kusababisha ufaulu wao kuwa duni sana. Lakini kwa sasa TANAPA wametuletea mradi wa bweni na tunaamini kwamba mara bweni litakapokamilika itatusaidia sana kuondoa changamoto mbalimbali za wasichana ikiwemo utoro na wengine wengi kuacha shule. Kwa binafsi kama mwalimu na matroni napenda kupongeza TANAPA kwa mradi huu waliotuletea. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki.
Naitwa Samson Kazwenge Alois, ni mwalimu wa taaluma shule ya sekondari Manchira. Ujio wa bweni hapa shuleni itasaidia sasa wanafunzi ndoto zao zinaenda kukamilika, kwa sababu muda wote, muda mwingi watakuwa wanautumia hapa shuleni na hivyo kuepukana na vile vishawishi. Lakini pia kuna wanafunzi wengine wa kike wanatoka mbali kidogo na ni shule inakuwa mbali kidogo. Hiyo ni changamoto kutembea umbali muda mrefu. Kwa sasa watakuwa wanaishi shuleni, maana yake muda mwingi watautumia kwa kujifunza. Hivyo ujio wa bweni hili litasaidia sana kuinua ufaulu kwa wanafunzi, kwa sababu watakuwa na muda mwingi wa kujisomea wanapokuwa hapa shuleni.